Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro TV na kushirikiana mitandao yote ya kijamii ambao kwa pamoja tunafanya kazi hizi za dawa, harakati hizi za kidini. Leo tuko eneo la Chanika, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Hii ni wilaya ya Ilala ambapo tumefika hapa kuona harakati za mashehe, maustadhati, maustadhi, mahajati mbalimbali katika kuhakikisha kwamba dini hii inasimama katika mstari ulionyooka. Pembeni yangu hapa niko na Alhaji. Alhaji, labda kwanza jitambulishe jina lako na watu wakufahamu kwa ukaribu zaidi.
Alhamdulillah. Mimi naitwa Alhaji Hassan Hussein Kaumu. Naam, ndiyo ninaishi hapa eneo la Chanika maarufu Rubakaya, na ndio mwenyeji hapa inshallah.
Alhaji, tumefika hapa tumeona ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, lakini umeamua kufanya harakati hizi na kuweka msikiti huu mkubwa kiasi ambacho kuwa hata sisi wana Mtoro, wana Saimu Gwao tumefika hapa hatukutegemea. Kwa nini umeamua eneo hili kuwa na msikiti mkubwa kama huu?
Na mashallah nilizingatia amri ya Mwenyezi Mungu kwamba wama khalaqtul jini wal insi illa liya'budun. Kwa hiyo mahali popote alipo binadamu basi lazima muabudu Mola wake. Na kwa vyovyote vile jengo hili ndilo litakalowakusanya watu kwa ajili ya kumdhukuru na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi na familia yangu, mimi na wake wawili, kwa umoja wetu tumeshikamana, tumeujenga msikiti huu ambao unaweza kuingia watu 1260 inshallah.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro TV na mitandao yote ya kijamii ambayo kwa pamoja tunashirikiana. Msikiti huu ambao unauona hapa nilipo mimi na Alhaji Kaumu unaingia watu ama waumini 1660. Na kwa taarifa tu labda nikwambie, katika eneo hili la Chanika kuna misikiti takriban 63 kama sintokosea, ila huu ndio mkubwa. Kwa nini umeamua huu uwe mkubwa zaidi?
Kwa kweli wanasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan. Kwa ihsani Mwenyezi Mungu aliyotufanyia sisi watu wazima, mimi na wake zangu wawili tumepata umri wa kutosha, sasa tunapata miaka 64 na 5 sote kwa pamoja, na halafu tumefanya kazi kwa muda mrefu, tukaona hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu bali ni kuwekeza kwake Mola mwenyewe, na ndio maana tukajenga msikiti mkubwa, kwa sababu huu mji unakuwa, watu wanapokuja basi wakute jengo la Mwenyezi Mungu lipo na waweze kujumuika kwa pamoja.
Alhaji Kaumu almaarufu mzee wa Raudha amesema yeye alichoamua na wake zake. Amecheka kidogo kwa sababu nimemtajia kitu ambacho hakutegemea mimi ningeweza kumtajia hivyo. Ameamua yeye na wake zake kuwekeza ama kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Si kwamba wao wamuuzie, biashara ni hii ya kumwabudu yeye, kwa sababu kama vile ambavyo amesema sikuumba majina ya watu isipokuwa wapate kuniabudu. Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjid Mtoro TV na mitandao yote ambayo tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri zaidi. Sasa tumeingia ndani ya msikiti. Labda Alhaji, nikija kwako, mara nyingi ramani za misikiti labda kwamba msikiti fulani nimeuona, ama mimi ramani yangu nataka msikiti uwe, ingawa msikiti ni msikiti tu, wanatakiwa waumini waingie waswali, lakini pia nadhani nyinyi ambao mmezunguka zunguka kidogo, ramani hii labda umeivumbua wapi?
Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin, baada ya kupokea neema ya Mwenyezi Mungu kwenda hija, basi nimejifunza mambo mengi sana kupitia hija ndiyo kwenda. Nimekwenda mara mbili hija. Namuomba Mwenyezi Mungu anijalie mpaka kufa kwangu niwe mwenye kwenda hija tu. Basi nimefuata ramani hii kufuata msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi, kama unavyoona kiblateni kilivyo ndivyo kulivyo. Lakini kwa neema yake Mwenyezi Mungu nimethubutu kumuomba Mwenyezi Mungu akubali kwamba msikiti huu uitwe Masjid Baitul Haram. Kwa hiyo mambo mengi sana nilikuwa nakusudia niyafanye yanayofanana na msikiti wa Maka na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ramani hii nimechukua kutoka msikiti wa Madina inshallah.
Msikiti huu unaitwa Masjid Nabawi kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, Baitul Haram, samahani nilipokosea, na ndio ametaka uitwe jina hilo, na pia amemuomba Mwenyezi Mungu kwamba msikiti huu utumike kwa jina hilo. Tuna tatizo kubwa sana Waislamu, na mara nyingi kwenye misikiti kama hivi hifadhi zile za binadamu wanapokuwa wamekufa, hususan kwa sisi Waislamu tunadhalilika sana maeneo ya hospitali ama nyumba zenyewe kwa ajili ya ufuo na mambo mengine, na kwa hamna. Labda ramani hii kuna sehemu ambayo umeweka hii ya kuhifadhia maiti, hii ya kuosha maiti.
Inshallah tukianza kutembea nitaelekeza. Tayari kipo chumba maalum kwa sababu ya kuoshea maiti na kumhifadhi maiti, na hapo ndipo nilipokwamia, kwa sababu msikiti huku ndani umekamilika, Nimeshindwa nguvu katika kuweka ceiling board juu pamoja na miswala ya watu kuswalia. Lakini kubwa zaidi ni vyoo. Vyoo bado havijaezekwa. Hii ndio naomba inshallah kwa yoyote ambaye ana uchungu na anataka kuwekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, basi fursa ni hii. Mimi nimejitahidi kuanza, lakini na wao wanaweza kunisaidia tukamalizia. Hapa nilipo nguvu zimekwisha inshallah. Lakini eneo la ufio tayari nimekwisha liandaa, kipo chumba maalum mahususi kwa ajili ya shughuli hiyo.
Na katika hii misikiti 63 ya hapa Chanika, eneo kama hilo lipo?
Hapana, ni msikiti mmoja tu ndio ambao una jambo kama hilo, ndio unaotegemewa. Sasa Chanika imeshakuwa ni kubwa mno, ina watu wengi mno, eneo hilo halitoshi. Basi ndio maana nikaona niweke, kwa sababu mimi eneo Mungu amenijalia nalo ni kubwa sana, basi nimeweka chumba pale, na inshallah Mungu akituwezesha nitafanya zaidi ya hapo.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro TV, tuko ndani ya msikiti na harakati. Shekhe anasema nguvu yake imeishia hapo, anaomba msaada, anaomba uhisani, anaomba ufadhili kwako Muislamu, taasisi, shirika kuweza kumalizia hii sehemu ambayo imebaki. Vyoo tayari vipo lakini havijaezekwa, nikimaana kwamba kule juu bado kuko wazi kabisa. Endapo mtu ataingia chooni, basi kama mvua inanyesha ni tatizo hili ambalo litaweza kumtokea muumini huyu kuweza kurudi tena msikitini kuendelea kufanya ibada, kwa sababu labda nguo zake zitakuwa zimeroa na mvua ama mambo kadha wa kadha. Choo kinahitaji stara kama vile ilivyo tume asibiwa kwamba lazima tuwe wasafi. Sasa unapokwenda eneo kama lile ikiwa si imara sana, inakuwa kidogo inaleta mtihani. Labda shekhe wataona hii dunia nzima na wataanza kukutafuta, shekhe uko wapi? Labda sisi tuongezee hapo, tukuletee nondo, tukuletee simenti, tukuletee bati. Shekhe, namba yako ungeiweka ingekuwa vizuri zaidi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Namba yangu mimi ni Tigo ya 13, kwa maana 0713 23 10 25.
Irudie.
0713 23 10 25.
Naam. Jina linatokea?
Jina litakalotokea ni Hassan Hussein Kaumo.
Hili ni jina lake Alhaji, ambaye mimi napenda kumuita mzee wa Raudha kwa sababu ilikuwa mara nyingi ukimtafuta kule humuoni, ukimuuliza uko wapi anakuambia mimi nilikuwa niko Raudha. Yeye anakwenda kama vile ambavyo wewe unatoka labda katika mlango wako. Ameshazoea sana mazingira hayo, na ndio maana hata wale watu wa hija kule wamempachika jina wanamuita mzee wa Raudha. Labda ikitokea sasa mtu anataka kuleta sasa, labda mimi Sheikh nakuletea simenti hapo, sadaka yangu hii inapokelewa ama itumwe hela tu moja kwa moja?
Hapana, lengo ni kukamilisha ujenzi. Chochote atakachoweza kuwa nacho kwa ajili ya kumaliza jengo hili, mimi ninapokea na nitamrejeshea uhakika wa kile alichochangia kimefanya kazi gani. Lazima nimjibu na ajue kwamba amewekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tunawekeza kwa madhumuni ya kuvuna kesho siku ya Kiyama, kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa hakuna dhuluma juu ya jambo hili. Sisi tumejitahidi, mimi na wake zangu tumefikisha hapa ni mamilioni ya fedha mengi ambayo tumeyatumia hapa, lakini wallahi hatujapoteza hata shilingi moja. Tuna imani kesho mbele ya Mwenyezi Mungu tutaona kile tulichokiweka. Lakini sisi Waislamu kazi yetu ni kuombeana dua, kunasihiana, na mimi nanasihi Waislamu wote wenye uwezo, na ni shari kwako kama umepata maelezo haya niliyoyatoa na halafu kitu unacho ukaking'ang'ania mfukoni, ni shari kwako, hewi kheri kwako. Ni vizuri sana ukajiunga na mimi tukatekeleza hili, palipobakia ni padogo sana, ili waumini waanze kuswali salati Juma na swala zingine zote hapa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah.
Shekhe, umejenga nyumba ya Mwenyezi Mungu hii kwa ajili ya kufanya ibada. Ina maana Waislamu wanatakiwa waje kufanya ibada. Je, imeandaliwa sehemu maalum ya watu kumjua Mungu kwanza alafu ndio kuja kwenye ibada?
Na inshallah sehemu ipo, sehemu imeandaliwa, na ndo kama hivyo ni mwanzo wa ibada unaanzia chooni, ndio mtihani tulionao. Lakini tukimaliza vyoo basi inshallah tuna uhakika ndani hata kwenye cement tutasali kama Waislamu wameishiwa nguvu. Lakini kama Waislamu watakuwa tayari na wanaiona hali kama ilivyo hii, basi inshallah kila kitu kitakuwa kimekamilika kwa muda mfupi sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atie imani kwa Waislamu wote duniani watakaokuwa wameona hali hii hapa, na Mwenyezi Mungu awape nguvu na uwezo waweze kujumuika katika kulitimiza jambo hili.
Tutazunguka, tutaona majengo na pia jamii tutaionyesha kwa ujumla. Pembeni ya huu msikiti kuna madarasa labda kwa ajili ya watoto, watu wazima na elimu ya dini watu waweze kuchukua kabla ya kuingia msikitini.
Na Eneo la madrasa limekwisha andaliwa, lakini kwa sasa watoto wanasoma hapa hapa ndani msikitini. Lakini eneo limeshaandaliwa, nguvu ndio zile zimetuishia, hatuna uwezo wa kuikamilisha madrasa yote kwa pamoja. Kwa hiyo tuliona tuanze kwanza jengo la Mwenyezi Mungu, masjid, ikisha kamilika sasa ndio tufanye madrasa.
Labda Alhaji, tukisogea eneo hili ambapo kwenye maelezo ulisema kwamba hapa sasa ndo unategemea kujenga madarasa kwa ajili ya kuandaa wafanya ibada. Maana hii ni nyumba ya ibada. Sasa kuandaa wale wafanya ibada nikimaanisha madarasa. Hebu naomba lielezee kidogo eneo hili.
Na eneo hili linapata umbali wa mita kama 23.
Kuanzia pale chini mpaka
Mita 26 kuanzia chini pale mpaka hapa. Hapa ndipo tunapokusudia sasa kuvunja huu ukuta ili tusimamishe madrasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezesha tupate ya ghorofa moja ili kuwe na juu na chini, kwa sababu ya kuwatenganisha watoto wa kike na watoto wa kiume.
na watoto wa kiume.
Hili ndio dhamira tulionayo.
Na pia nadhani kutenganisha juzuu ya kwanza baina ya juzuu ya kwanza na juzuu ya tatu, juzuu ya tano na ya 10, ya 10 kuendelea 15 mpaka.
Sadakta pamoja na kuhifadhisha, Naam, inshallah panapo majaliwa wa Mungu akitupa nguvu inshallah.
Kwa hiyo labda lengo hapa sasa iwe madrasa ama iwe kituo cha kuhifadhisha Qur'an, Sheikh.
Hapana, hapa tutaweka madrasa na kituo cha kuhifadhisha Qur'ani. Naam, ndio lengo letu. Chini wa madrasa, juu watoto wahifadhi Qur'ani.
Mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV, Masjidi Mtoro TV na mitandao yote ya kijamii ambayo tunapeana linki kwa ajili ya Allah. Hizi ndizo ambazo nimekusanyia kutoka eneo hili la Chanika, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo Alhaji Raudha akiwa amezungumza kile ambacho amefikia kwa sasa. Nguvu yake imekata. Inahitajika pumzi kutoka kwako ama inahitajika nguvu kutoka kwako. Tafadhali na kunasihi ndugu yangu Muislamu, shehe, muumini wa Kiislamu, ndugu yote mwenye uwezo ama taasisi au mashirika yoyote ya kiserikali na yale ambayo si ya kiserikali, tumpe nguvu, tumpe sapoti kwa ajili ya kuhakikisha msikiti unamaliziwa vile ambavyo vinahitajika kwa pale ndani. Na tumeona kule choo, sehemu ile ya kuoshea maiti, halikadhalika na sehemu zile za kuchukulia udhu kule tain bado hazijawa rasmi kwa sasa. Nguvu yako inahitajika ili kuweza kufikisha mchango wako na kile ambacho umejaliwa. Wasiliana na Alhaji Kaumu kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Jina litakalotokea ndio jina la kwake, lakini pia unaweza kufika katika eneo hili na kujionea haya ambayo tumeweza kukuonyesha hapa. Nimshukuru mwenzangu ambaye nimeshirikiana naye siku ya leo ni Saimu Gwao kutokea pale Kariakoo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wenzetu ni Masjidi Mtoro ambao tulikuwa nao, Adelink TV ambao tulikuwa nao, bila kuwasahau Nasaha TV na mwenzetu wa karibu kabisa Babdeo Miladu. Kutokea hapa Chanika, mimi ni Sheikh Mungia. Ahsantum wabillahi taufiki.